Yo, bwana, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz Tunazibeba Brand Tanzania. Karibu sokoni, karibu tena kwenye business battle, battle fulani la uhakika. Na leo tuko zetu na Mandonga bana, yani kila kona ya mitaa stori zinazoendelea hivi sasa ni kuhusiana na Mandonga, moja kati ya mshikaji bondia mwenye mkwara mkubwa sana ambao haujawahi kutokea duniani. Yani ngumi zingepigana mdomoni, mshikaji angekuwa anashinda kila siku. Lakini nje ya yote, kile kitu ambacho amekitengeneza, kama kuna mtu alimpa ile idea ni nzuri sana. Sisi kupitia Thejinnaz platform tulikuwa tunatamani apigwe hivyo hivyo ili kusudi brand yake iweze kukua zaidi. Amejitengeneza sana kwenye mkwala zaidi, ndio brand yake ilipo. Yani kuna kuongea kwamba watu, kuna kuongea kuhusiana na pambano ambalo linakuwa linafuata mbele yake, lakini mwisho wa siku yeye anakuwa hana uwezo wa kulimudu lile pambano, lakini fresh fresh anakuwa amehamasisha watu wengi sana kuhusiana na kile kitu. Kwa brandi ya Mandonga ni brandi kubwa sana sasa hivi. Hata ungekuwa ni sehemu nyingine, nchi ambazo zimeendelea, wafanyabiashara wangeanza kuamka hata kutoa bidhaa za Mandonga. Mtu anatoa kiatu kimeandikwa Mandonga kinaingia sokoni sasa hivi, anatoa labda gloves za kupigania ngumi zimeandikwa Mandonga zinaingia sokoni na vitu kama hivyo, kwa sababu Mandonga ametengeneza brandi kubwa sana kwa kipindi kifupi na ametengeneza mashabiki wengi sana kwa kipindi kifupi. Yani usiku wa jana karibia 70% ya watu waliokuwa wanaangalia lile pambano walikuwa upande wa Mandonga na sio kwa kuoneka. Bana, kwa sababu tu ya mkwala mzito ambao aliupiga bana Mandonga. Kwa nini nakwambia ni time yake yeye kuweza kufanya vitu vingi sana kwa watu wa masoko, kwenye makampuni mbalimbali wanatakiwa wajitokeze kwa umshikaji ili kusudi waweze kuwekeza, aweze kupushi harakati zao ambazo wanakuwa wanazifanya. Kiukweli Mandonga ni brandi kubwa sana na pia ameweka hamasa kubwa sana kwenye mchezo wa ngumi. Yani jana kila chochoro unayopita usiku watu walikuwa wako busy kuangalia Mandonga anafanya nini. Kiukweli nimependa sana kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, na sisi ni moja kati ya watu tuliomba apigwe vile vile, kwa sababu uhamasishaji ulikuwa mkubwa sana. Akipigwa ndio utamu utazidi kuendelea, kwa sababu siku akitoa tamko lingine kwamba Mandonga leo ametoa tamko kwamba sasa awamu hii hapa, mwanzo ilikuwa tumeamua tu kuonesha kwamba tunaweza kuongea na nini, sasa hivi tunataka kuonesha kwamba tunaweza kazi. Kwa hiyo na imani kabisa watu tena watatamani kuona Mandonga sasa hivi atafanya nini. Raundi ya tatu sasa anatakiwa amkalishe mtu ili kusudi tuone kweli jamaa anaweza mchezo wa bondia na sio tu maneno. Kuanzia raundi ya tatu akimkalisha mtu, mwanangu, tutaamini kweli bendera ya kuzimu, mtumbwi wa vibwengo kweli unafanya kazi vilivyo kabisa. Bana Mandonga, makampuni yanakuona Mandonga, watu wamekuona, ubunifu uliotumika ni mkubwa sana kuweza kuhamasisha hata watu waliokuwa hawapendi ngumi, wadada kibao, kila mtu leo anaongelea kuhusiana na Mandonga. Nje ya kuwa kivutio kwa watu wengi kwenye mchezo wa ngumi, pia umekuwa burudani kwa watu wengi sana na umejibebea mashabiki wengi sana bwana Mandonga. Mandonga, sisi hapa Thejinnaz platform tunaelewa kabisa umuhimu wa brandi, ndio maana tunasema siku zote tunazibeba brandi Tanzania. Karibuni sokoni, karibu sana sokoni Mandonga. Makampuni yatajitokeza kuweza kufanya kazi na wewe. Kama hauna meneja, inabidi utafute mtu meneja ili kusudi mikataba na vitu vingine kama hivyo ni vizuri kabisa bana Mandonga, ili uendelee kupasha, kuendeleza, kuonesha kwamba we ni mwamba wa kuongea sana. Lakini tunataka awamu nyingine bana Mandonga uweze kuchapa kweli mtu. Lakini jana pole sana kwa sababu dakika baada ya muda mchache tu ulionekana unaanza kubadilika kuwa Mchina, macho yako makubwa yalianza kubadilika kuwa madogo. Kiukweli ule mchezo ni mgumu, lakini kikubwa tumependa uhamasishaji wako, ndio jambo kubwa sana bana Mandonga. Endelea kupambana, endelea kuweka mchezo wa ngumi juu. Ulikuwa umepoa sana sana na sasa umeamka. Tunahitaji wakina Mandonga wengi sana kwenye game ya ngumi, na ngumi ni mchezo ambao pia unaonekana una mashabiki wengi sana, lakini unakosaga hamasa. Tumefurahishwa na hicho kitu ambacho kinaendelea. Mitandao ya kijamii imetekwa sasa na mchezo wa ngumi, watu wana furaha, watu wamependa the Na hiyo ndio slogan pekee. Unaongea sana afu unapigwa, lakini sasa hivi tunataka uongee kauli chache, ukipata pambano lingine. Sisi hapa tunakupa salute sana kutokea Thejinnaz platform. Lakini yote kwa yote, hii ni platform ambayo imejipanga kuweza kutatua changamoto mbalimbali za wajasiriamali, wabunifu na hata wana mitindo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Na pia tunafanya matangazo ya sauti kwa issue zote za kimasoko kwa wajasiriamali ambao hawana uwezo wa kuajiri watu wa masoko. Mnaweza kutucheki kwa namba yetu ya simu ni 0653283890. Karibuni sana Thejinnaz platform, tunawapenda sana. Bana Mandonga, bana heshima sana kwako blaza. Shabani kuoneka kaonekana yeyo.